Chaka cha usemaji wa timu ya taifa, lakini sisi tunafahamu Haji Manara ni mwanasiasa. Kwa hiyo akiwa anasema wanasiasa wakae kimya, wanyamaze, waachane na michezo, yani sisi wengine tunafahamu Haji Manara kwamba wewe ni mwana CCM. Sasa kwa vile umetugusa wanasiasa na sisi tutakujibu kwa sababu hayo uliyoyasema, nafikiri kuna mambo uelewa wako ni mdogo sana, ikiwemo masuala yanayohusu sheria, masuala yanayohusu taratibu na kanuni za uendeshwaji wa michezo duniani kwa maana ya sheria na taratibu za FIFA, za CAF. Na sisi ambao pengine tunafahamu haya mambo, ni lazima tukutahadharishe na ni lazima tukwambie acha kutumia jukwaa la michezo, acha kutumia usemaji wa timu ya taifa ukiwa umejificha kwenye utambulisho huo, halafu unafanya kazi za CCM. Sasa kwenye taifa letu, mamlaka husika kwenye taifa hili, mamlaka yenye chombo chenye mamlaka ya kulinda raia, wawe wa kigeni wawe raia wa ndani, ni jeshi la polisi. Msemaji wa jeshi la polisi amesema wamewakamata Watanzania wasiopungua 130 kwa tuhuma za ugaidi. Jeshi la polisi ndio limesema hivyo. Kwa FIFA wakati wanafanya tathmini, shirikisho la soka Afrika wakiwa wanafanya tathmini, inaangalia ripoti za mamlaka husika kwenye taifa zimesemaje. Sisi jeshi letu la polisi limeshasema aliyetangaza Tanzania kuna ugaidi sio Chadema, sio Heche, sio wanasiasa. Waliosema Tanzania kuna ugaidi ni jeshi la polisi. Msemaji wa jeshi la polisi amesema hati za mashtaka zinazungumza kwamba kuna watu wamefanya wana tuhuma za ugaidi kwenye taifa hili. Kwa hiyo hauhitaji Chadema kuambia FIFA, haihitaji Chadema kuambia CAF, shirikisho la soka Afrika, kwamba Tanzania kuna ugaidi. Jeshi la polisi, CAF wanafuatilia wenyewe, hizo taarifa wanazo, wameziona, zimeripotiwa kwenye vyombo vya habari. CAF na FIFA wanafanya tathmini ya uadilifu wa mashindano. Kabla hatujakuletea wewe mashindano, tunaangalia uadilifu wako wewe mwenyeji unayeandaa na kadhalika. Kama tumesema, katiba ya FIFA inasema ibara ya 5, lengo ni kukuza mahusiano ya kirafiki. FIFA wanafanya tathmini, nikikuletea wewe mashindano, hayo mashindano nchini kwako tutakuja kweli kukuza urafiki, au mchezaji wa nchi fulani atakumbwa na la kukumbwa baadaye, badala ya nchi kukuza mahusiano na taifa lingine, akija kudhurika mwanamichezo kwenye taifa lako, maana yake hakuna urafiki wote mliokuza, hamna mahusiano mliokuza. Unaenda kuzaliwa ugomvi, unaenda kuzaliwa uadui kwa sababu tu ya nchi fulani ilileta wachezaji wake, ilileta timu yake ya taifa na wamedhurika nchini kwake. Sasa Haji Manara na mtu mwingine wanapaswa kuelewa kwamba ukitaka kujua FIFA na CAF wanafanyaje kazi, nenda kawaulize Afrika ya Kusini, nenda kaliulize shirikisho la soka Afrika Kusini, South Africa Football Association, nenda kawaulize wao, wanajua vizuri athari za hizo unazoziita siasa zinavyoweza kuathiri michezo. Na ibara ya 3 ya katiba ya FIFA inasema, FIFA Statutes haisemi tu ubaguzi wa rangi, inasema haki za binadamu. Haki za binadamu ni pamoja na ubaguzi wa haki za siasa, ubaguzi wa kikabila. FIFA itakuchukulia hatua sio tu ukibagua rangi, hata ukibagua kabila, hata ukisema sisi timu yetu, ukiwabagua watu kisiasa, ukisema kwamba mchezaji ambaye ni mwanachama wa Chadema au ni mpenzi wa Chadema hatacheza, hata kuwa hataruhusiwa kucheza kwenye timu ya taifa au kwenye kilabu chochote, FIFA itakuchukulia hatua. Kwa hiyo kama unataka kujua athari za migogoro ya kisiasa, athari za hali ya kiusalama kwenye taifa, Haji Manara, nenda kawaulize Yugoslavia, watakwambia. Nenda kawaulize Russia, nenda kawaulize Urusi walipovamia Ukraine mwaka 2022, FIFA na UEFA zilisimamisha timu za Urusi kushiriki mashindano ya kimataifa. Nenda kawaulize.
utajua athari za siasa. Nenda kawaulize Mali walipokuwa na misukosuko ya kisiasa. CAF alisema tunatathmini upya uwezo wa nchi hii kuwa mwenyeji wa baadhi ya mechi. Fanya utafiti uone hali ya usalama kwenye taifa fulani inavyoweza kuathiri michezo. Kawaulize Syria, kawaulize Iraki, kawaulize Afghanistan ya Haji Manara, kawaulize Ethiopia, kawaulize Libya na Sudani, namna ambavyo kuna nyakati walikuwa wanalazimika kuhamisha michezo yao isichezeke ndani ya nchi Libya na Sudani. Mechi za timu za taifa zilikuwa zinapelekwa Misri, zinapelekwa Morocco, zinapelekwa Tunisia, zisichezwe ndani ya nchi yao kwa sababu ya matishio ya usalama. Hivyo basi ni lazima tukubaliane kama taifa kwamba vita, migogoro ya kisiasa, masuala ya ukosefu wa usalama, migogoro ya ndani ya nchi ni mambo yanayoweza kuathiri michezo. Sisi Chadema tunaposema kwamba jamani, hii habari ya kutuhumu vijana wadogo, vijana wa Chaso, vijana wana miaka 20, kuwatuhumu kwa makosa ya ugaidi, hii habari ya kumsingizia mwenyekiti wetu wa chama ugaidi, mambo haya polisi mkiwa mnasema, msifikiri ni mambo ambayo tu yataisha tu kama yalivyo. Ni mambo ambayo yatakuwa na athari kwa taifa, ni mambo yatalichafua taifa. Haji Manara unasimama unasema wanasiasa kaeni kimya. Kwanza hayo mamlaka ya kusema wanasiasa wakae kimya umeyatoa wapi? Yaani wewe una mamlaka ya kutuambia wanachadema kwamba tukae kimya? Haji Manara, hayo mamlaka unayo? Kwanza ukiwaambia wanasiasa wakae kimya, maana yake unachokisema ni kwamba hizi kauli hazina nia njema. Hizi kauli kwa maneno mengine zinawaalika CAF, zinawaalika FIFA kwamba kuna mtu anajiita msemaji wa timu za taifa Tanzania, mwanamichezo, anawaambia wanasiasa wa Tanzania wakae kimya dhidi ya mambo ya michezo. Kwani hasa hao wanasiasa wa Tanzania wanafanya nini? Wamefanya nini? Wamesema juu ya nini? Kwa maneno mengine, Haji Manara na TFF ni lazima mjue kwamba mkidhani mtu kama huyo anawatetea au mtu kama huyo anafanya utetezi wa michezo, kwa maneno mengine mtu wa aina hiyo anawaalika vyama vya soka Afrika na duniani vije vichunguze au viangalie Tanzania nini kinachoendelea. Binafsi ningemuelewa sana Haji Manara angejitokeza hadharani akasema kama ambavyo polisi wamesema, angalau ningemuelewa, angepita njia hiyo, angejitokeza akasema Watanzania na vijana wa Tanzania, hivi vitendo vya ugaidi ambavyo polisi wanasema vinafanyika kwenye taifa letu, angekemea, angesema nyie vijana wa Kitanzania acheni mambo ya ugaidi, acheni vitendo vya kuharibu hali ya usalama wa nchi yetu. Angesema hivyo, angalau ningemuelewa. Ya michezo yatafanyika, maana yake tutakuwa tuna confidence ya FIFA, tutakuwa na confidence ya CAF kama kutakuwa kuna usalama kwenye taifa letu. Lakini yeye hajataka kukemea chochote kuhusiana na masuala ya usalama. Yeye amekuja tu hadharani anatuambia kama huungi michezo mwanasiasa, kaa kimya. Kama huungi utaki AFCON ije ifanyike Tanzania, kaa kimya. Hii inatupa tafsiri ya kwamba hicho anachokifanya ni propaganda. Anafanya kazi ya CCM. Anajificha kwamba yeye ni msemaji wa timu za taifa, lakini hataki kusema uhalisia wa mambo. Nimezisikiliza dakika 40 zote alizozungumza. Kwenye dakika 40 zote alizozizungumza Haji Manara, nimemsikia anatamka neno political will kwa Kiingereza na kwa Kiswahili, utashi wa kisiasa. Nimemsikiliza analitamka karibu hata mara 20. Political will, serikali hii ina political will ya kuendeleza michezo, ina utashi wa kisiasa. Sasa wewe unazungumzia utashi wa kisiasa kwamba serikali ina utashi wa kisiasa, halafu unataka wanasiasa tukae kimya? Kwa vile umeamua kuzungumza kwamba serikali ina utashi wa kisiasa kuendeleza michezo, sisi wanasiasa tutakujibu